Mimi naitwa Mbunda BM kutokea Mwananchi Digital. Leo tumebahatika kukutana na moja kati ya watu ambao wanafanya mambo makubwa, safari kutokea Kenya kwa baiskeli na target ni kuelekea South Africa, Afrika ya Kusini. Na tunataka tujue imekuwaje, kwa nini anatembea umbali mrefu na baiskeli, changamoto anazokutana nazo na vitu vingine kama hivyo. Endelea kulike, share na comment kupitia Mwananchi Digital, subscribe kupitia YouTube natumia hivyo, na moja kwa moja tunaanza shughuli yetu ya kujua namna gani ambavyo safari ya kutoka Kenya mpaka South Africa imekuwa. Karibu sana.
Asante, asante ndugu, nashukuru.
Watu walitamani kukujua jina lako.
Kwa majina naitwa Otieno Wakake. Watu wengi Kenya wananijua kama Wakake, ndio jina nimetumia kwa muda mrefu katika usanii. Mimi ni msanii, nafanya production na niko na kampani yangu inaitwa Made in Malindi, nafanya shughuli za culture, napenda sana shughuli za tamaduni. Sasa katika hizi shughuli zote watu wananijua katika jina moja tu, Wakake. Wakake ile ndio jina watu wamenifahamu nalo sana.
Wakake, tuambie, wewe na historia yako na baiskeli umeanzia wapi?
Baiskeli nimeanza kuendesha mwaka wa 2017. Mnasema vipi kwa Kiswahili?
2017.
2017 hiyo sasa.
Sema umekaa China ni.
Nilikuwa natumia baiskeli kama usafiri wangu nikiwa mtaa ama mji wa Malindi, kwa sababu Malindi ingawaje na jina kubwa ni mji mdogo. So nilizoea kutumia baiskeli sana kuanzia huo mwaka wa 2017. Na nilikuwa najishughulisha katika shughuli za kitamaduni ambazo zinahusisha chama cha wakazi wa Kilifi County ambao ni wazee. Kuna chama cha kitamaduni kinajiita Madka. Na kwenye kile chama huwa wanamcelebrate sana mama mmoja ambayo ndio inasemekana alikuwa mwanzilishi wa vita dhidi ya wakoloni, anaitwa Mekatilili wa Menza. Na Mekatilili wa Menza wakati mmoja alishikwa na wakoloni akapelekwa gerezani sehemu ya Lake Victoria huku Kisii kwa Wakisii, kisha akapata nafasi akakwepa, akatembea kwa mguu hadi Kilifi, hadi Malindi. So safari yangu ya kwanza ilikuwa kujipa changamoto, kujaribu kuiga ule mwendo wa yule mama Mekatilili, na nikafanya kwa baiskeli. Yeye alifanya kwa mguu, lakini mimi nilifanya kwa baiskeli mwaka wa 2018. So nikachukua baiskeli, nikaagiza baiskeli, sikuwa na baiskeli nzuri ya kuendeshea. So nilifanya kuomba baiskeli, nikaanza safari yangu kutoka Kisumu. Kama mngekuwa mnajua Kenya ningeelezea vizuri. Alafu badala ya kupita ile njia rahisi, nikapinda kidogo, nikaingia sehemu inaitwa Kisii, pahali sasa safari yenyewe ilianzia. Alafu nikaenda moja kwa moja hadi Malindi napoishi. Safari hii ilinichukua siku 12 na kilomita elfu na sikumbuki haswa ilikuwa kilomita ngapi, lakini zaidi ya 1000. So baada ya hiyo challenge, baada ya hiyo kujipa hiyo changamoto, nikawa sasa natumia baiskeli katika safari zangu za mbali. Nikitaka kutoka Malindi kurudi mjini Nairobi, natumia baiskeli. Nikitaka kutoka Nairobi kwenda kwetu nyumbani, mimi natoka upande wa Lake Victoria huku, natumia baiskeli. Hivyo hivyo tu. So napenda sana kujipatia challenge. Na challenge kubwa kwangu moja ni hii. Alafu baada ya hii challenge, the biggest challenge nimejiwekea mwaka ujao ni kuendesha baiskeli kutoka South Africa. Nikipitia kuna njia, kuna route ambayo itaenda kutokea kumalizia Russia. So nikifanya hizo challenge mbili nitakuwa naona kama nimekamilika kibinadamu. Kwa sasa naona bado na upungufu.
Sawa, safari ya kwanza unasema ulifanya hiyo, yani kilomita zaidi ya 1000 siku 12 ambazo ulitembea. Hii ni safari ya pili, umetokea Kilindi mpaka hapa. Tunataka tujue safari ya kutoka Kilindi mpaka kuja kufika hapa Tanzania imekuchukua muda gani?
Safari ya kutoka Malindi hadi hapa imechukua siku 5 za kuendesha. Huwa tunahesabu siku za kuendesha kando na siku za kupumzika. Kwa hiyo siku za kuendesha imechukua siku 5. Siku ya kwanza nilitoka Malindi nikafanya kilomita 150, nikapumzika Ukunda. Ukunda nikapumzika siku 2 kwa sababu pia nilikuwa bado nafanya kuadminister, kuendesha biashara. So nikasimama kidogo siku 2 kurekebisha mambo ya kazi hapa na pale.
Alafu nikatoka, hiyo ilikuwa Friday. Nilianza safari yangu Thursday tarehe 26, nikatua Ukunda, nikaanza Jumapili, nikatoka Jumapili saa 10 asubuhi kutoka Diani, nikaja nikapumzika Tanga. Kesho yake asubuhi nikatoka Tanga. Nia yangu ilikuwa nilale Mkata, inaitwa Mkata eh? Lakini sikuweza wahi Mkata, so nikalala Kabuku. Alafu nikatoka Kabuku nikakuja nikapita Msata kidogo, sikumbuki jina la town, kama kilomita 20 kutoka Msata kwa upande wa njia kwenda Bagamoyo. Alafu pale Kabuku nilala siku ya kuwasili na siku nyingine moja. Alafu nikaendelea nikatoka pale sasa mbele ya Msata, nikaja kutoka kule moja kwa moja hadi Dar es Salaam. Nikafika Dar es Salaam mwendo wa saa 9, lakini ilikuwa ni changamoto za mawasiliano. So nikaingia kwenye ofisi za Vodacom na pale nilikaa masaa 2 wakinitengezea communication line yangu na kila kitu. So Dar es Salaam niliingia town mwendo wa saa 2 usiku.
Siku 5.
Saa 5.
Sawa. Hivi safari za kutembea na baiskeli kutokea Malindi Kenya mpaka kuja Tanzania Dar es Salaam, nataka nijue challenges ambazo unakutana nazo kama mwendesha baiskeli, kwa sababu watu ushazoea wanatumia usafiri ama vyombo vingine vya moto. Wewe unatumia chombo ambacho hakitumii moto, baiskeli. Hapa katikati hapa kwenye safari yako unakutana na challenges gani?
Kwanza tuseme mwili unadai, petroli ya mwili ni wewe mwenyewe na kando na hiyo lazima ujifuel. Sasa nakuta kuwa katika kuendesha baiskeli wana nakula chakula kingi, nakula sana barabarani sana hadi najishangaa kwa sababu sijazoea kula kiwango hiyo. Hiyo ni moja. Ya pili ambao hadi sasa nashukuru hakijanifanyikia ni kupata baiskeli kuharibika. Hadi sasa nimepata tu shida moja, brakes za baiskeli kuniharibikia, alafu na nini nyingine. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo ndio hata ilifanya haikuwa nifike Dar es Salaam, nikapinda kuja Dar es Salaam ili nipate mafundi wa maalum wa baiskeli hizi kwa sababu zinataka ufundi maalum, alafu na kupata spare parts. So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa. Challenge nyingine ilikuwa nilikuwa nafunga mzigo kwa mgongo, natumia backpack. Na ile backpack kuna kilo zaidi ya 10 ambao ni mzigo mkubwa sana kwenye mtu anaendesha baiskeli. So inanichosha sana. Lakini marafiki zangu Kenya walipanga fanya mipango wakanitumia kama bag ya mzigo wa baiskeli inaitwa pania, na rack ambayo inaifungia. Kuna vingine vimebaki kama taa ya kufungia hapa mbele ya kucharge kama simu. Kwa bahati mbaya haikufika na vitu vingine vidogo vidogo. So kwa sasa challenge nyingine ilikuwa siwezi nikaendesha baiskeli usiku, na muda mzuri sana wa kuendesha baiskeli especially kama unaenda muda mrefu ni kuendesha usiku kwa sababu weather ni iko mzuri, haina kuna joto, kuna ile weather ni inafaa sana kwa uendeshaji. So hizo ndio challenge niko nazo kwa sasa, lakini naona ni challenge vidogo tu na sijapata punch hadi saa hizi. The greatest of them all. Sijapata pancha, nashukuru, naomba niende hivyo South Africa bila kupata pancha.
Hivi ikitokea upo katikati ya safari alafu ukapata hitilafu tuseme ya pancha labda, hatua gani ambazo labda huwa mnazichukua?
Mimi hapa ingawaje mimi si fundi mkamilifu wa baiskeli, ninajua vitu vingi kuhusu baiskeli hii. Kwa hiyo niko na tools, basic tools, niko na pump, niko na vile viraka vya kubandikia kama nimepata pancha, niko na tool ya kufungua katika sehemu zote za kwenye hii baiskeli, so naweza nikajirekebishia karibu sehemu nyingi sana, lakini kuna sehemu mbili tatu ambazo labda nikilemewa sasa kama hiyo nitakuja Dar es Salaam. Ingawaje sasa kwenye hii safari, kwa sababu kutoka hapa hadi pale napoelekea Tunduma na kutoka Tunduma hadi capital ya mji mkuu wa Zambia, sijui nitapata fundi, inabidi niwe nimejihami vilivyo. So tena nimebeba hivyo ambavyo navyohitaji vya kuziba pancha, niko na pump yangu mwenyewe, nabeba maji, niko na Niko na the basics, na tunaita tu vile basics tu, basic tools niko nazo. So naweza nikajisimamia, naweza nikajishughulikia mwenyewe.
Safari kuelekea South Africa unahisi itakuchukua muda gani?
Kwanza kabisa challenge yangu kubwa ni Dar es Salaam hadi Tunduma. Kilomita elfu na nafikiri no, kutoka boda ndio ilikuwa 1000. Kutoka hapa nafikiri ni 900 na kama barabara itanifaa, kama weather itanifaa, weather kuangalia hali ya hewa. Kama wakati huu nikija nilikuwa napigana na upepo sana. Wakati huu natarajia upepo utanisaidia, kwa hiyo naona kama nitafanya kilomita 150 kila siku. Kama ni hivyo, naona nikipiga safari hii kwa siku 6 hadi Tunduma. Kutoka Tunduma hadi mpaka wa pili wa Zambia, na tuseme siku 10 hadi siku 14. Hauwezi ukaweka uhakika kabisa kwa sababu mengi yanaweza tokea. Kama Dar es Salaam nimemaliza wiki mzima, sikuwa na nia hata ya kupitia Dar es Salaam. Sasa unaona chochote chaweza tokea, so hauwezi ukasema kwa uhakika kuwa itachukua siku hizi. Lakini mimi mwenyewe nimejiwekea kati ya siku 10 na siku 14 niwe nimevuka mpaka wa Zambia. Kule mbele itabidi nifanye research kubwa kwa sababu naenda nchi ambayo sijawahi ingia kabisa. Napita kwenye desert, so lazima nifanye mapping. Nikajua katika mwendo wangu ambao naweza nikafunga katika kila siku itaniweka kwenye town gani. Kama itakuwa ngumu direction, njia ambayo nimejipa kwa sasa, route ambayo nimejipa nitabadilisha. So zile naweza fanya tu kwenye nchi ambao tuseme itanichukua wiki 3, kati ya wiki 2 na wiki 3 kutoka boda ya Botswana na Zambia hadi boda ya tuseme wiki 2, tuseme tu wiki 2, kutoka boda ya Botswana hadi Zambia. So tunasema tunaangalia kama mwezi hivi kutoka kufika.
Mwezi. Hivi tunataka tuwafundishe kidogo wanaotazama. Hizi baiskeli mimi nikiziangalia naona zote ni baiskeli tu. Sawa. Kwa nini hii baiskeli ndio itumike kwa masafa marefu na sio hizi zingine ambazo tunaziona?
Na sio za kawaida. Na kuna baiskeli za aina nyingi sana. Baiskeli ziko za aina tofauti tofauti. Hata hii naitumia kwa sababu ina uwezo, lakini haijatengezewa hiyo safari. Kuna baiskeli ambazo zinaitwa touring bikes, baiskeli ya kwenda tour ambayo hii ni aluminium. Ile touring bike inatengenezwa na steel. Sijui tutaita vipi kwa Kiswahili, sijui. Alafu ni nyembamba kidogo, miguu yake pia ni nyembamba kidogo kushinda hii, kumaanisha inaweza ikatembea katika barabara ya lami, inaweza tengeneza katika sehemu rough, lakini pia inaweza ikakumbana na inaweza ika deal na issue za weather, mvua, matope, nini nini nini. Hii ni aluminium, hii ikivunjika hauwezi chomelea. So lazima pia niwe makini sana ninavyoendesha. Kuna hii sasa tunaita hybrid. Hybrid ni ukiangalia hii si kama zile za kulalia hivi chini. Kumaanisha nikibadilisha kama hizi miguu, niweke miguu nyembamba na hii pembe yake nibadilishe niweke ile ya chini, inakuwa road bike. Miguu nibadilishe size kidogo tu. Ikiwa road bike itakimbia mbio zaidi ya hii. Lakini itakuwa na changamoto moja. Haiwezi kakimbia kwenye sehemu rough, haiwezi kukimbia kando nje ya lami. Uzuri wa hii una mbio sio sana, lakini unaweza kimbia kwenye barabara zote. Kisha kuna gears. Unaona? Hii niko na gear 27. Hapo nyuma iko na 9, hapa mbele iko na 3. Inanipa uwezo wa kupanda mlima, inanipa uwezo wa kuteremka, inanipa uwezo mzuri wa haswa kufanya vitu vingi. Alafu brakes zake ni kama za gari, inaitwa tunaziita disc brakes. Sijui kama kamera wataona. Hizi brakes zile za baiskeli ambazo jinsi tulivyozoea. Hizi zinashika kama brake ya gari. Disc inatumia caliper kama ya gari, isipokuwa imetengenezwa size ya baiskeli. So iko na uwezo wa kushika emergency, wa kusimama on the spot bila hauwezi bila kuwa na wasiwasi kuwa utagonga aliye mbele yako hata kama uko katika mwendo aina gani. Kiti hii hata nimefanya kutumiwa na rafiki yangu mwendeshaji kutoka Amerika. Ni kiti specially ambayo unaweza endesha kwa muda mrefu bila hiyo kukupa madhara katika miguu yako na wakati kwenye makalio.
So iko na vitu vingi ambavyo ni tofauti na baiskeli ya kawaida. Lakini pia kuna watu wanatumia baiskeli ya kawaida wanaenda safari refu tu. Kama hapa nikitoka nilipoingia boda ya Kenya, nimepata WaTZ wanaendesha baiskeli sana. Sasa muda ama hatua wanayopiga ndio sijui, lakini naona na ile culture wanayo, ile tamaduni wanayo ya kuendesha baiskeli, nina imani yule jamaa ukimchukua we mweke na mimi, tutaenda tu huo huo mwendo, huo huo hatua, hata kuwa na changamoto zaidi ya ile mimi niko nayo, kando na kuwa baiskeli yake ni tofauti na yangu. So sioni kama hiyo itakuwa tofauti. Kuna baiskeli ziko hadi na gia kama ya gari. Inatumia belt, haitumii chain. Chain haitwa kwa Kiswahili jamini?
Nyororo.
Nyororo, haitumii nyororo, inatumia mshipi. Ni baiskeli gear changing, ubadilishaji wa gia ni kama huu, lakini pale iko na gearbox kama ya gari kabisa, ni ndogo eh? Iko na gearbox. Lakini sasa ile baiskeli bei yake bana, ndio mzuri na mimi inafaa mimi, lakini nataka nusu milioni ya Kenya kwenda juu. Sijui hiyo sasa itakuwa pesa ngapi Dar es Salaam. Leo ni pesa nyingi tena. Ukiwa na baiskeli kama hiyo, hata hii kuna wakati nina wasiwasi kwa sababu uko barabarani usiku, ni baiskeli si ya ghali sana, lakini ni ya ghali, so unaogopa labda utakumbana na wakora huko wakakupora wakakupokonya vitu. So heri nipoteze baiskeli kama hii, sitahisi uchungu sana, lakini nikipoteza baiskeli ya milioni 2 ya Kenya, kuna watu na baiskeli za milioni 2 za Kenya, 2 million Kenya shillings. Bana, ile uchungu itakuwa nyingi sana ile uchungu. So kuna sababu nyingi zinafanya huwezi tumia baiskeli ya aina fulani, ingawaje ningepata hiyo ambayo iko na gearbox, ile mvua ikunyeshe vipi, uingie kwenye matope kiasi gani, halipati tatizo tena. Na garantia ya miaka 2 barabarani bila kumuona mechanic.
Kwa hiyo tutegemee baadaye baadaye siku za mbeleni utakuja na baiskeli hiyo.
Lazima tena tena hivi nimependezwa na Dar es Salaam, nimependezwa sana na huku, so nataka nifanye niwe na sababu Malindi ni hapa tu kilomita 130 na kitu, ni mbali, si karibu, lakini kufika kwetu hadi boda ni hata ni 100 tu na kina vitu vidogo. So nataka niwe nakuja huku sana na nataka niwe nakuja kwa baiskeli. Kwa hiyo nitakuwa nakuja kwa baiskeli aina tofauti. Pia Dar es Salaam nimepata kuna waendeshaji baiskeli wazuri, kuna baiskeli nzuri nzuri. Nitakuwa natumia baiskeli za aina tofauti tofauti ili ni share experience na pia niwapatie waendeshaji baiskeli changamoto ya kupiga safari za hatua ndefu ndefu.
Sawa sawa, mimi wacha nikushukuru sana na nikutakia safari njema kuelekea South Africa.
Nasema asante, lakini cha muhimu sana hata sijakuelezea kwa nini nafanya safari hii. Hii safari na changamoto yake naichukua kwa sababu ninapenda kuona watoto wakienda shule na wasipate shida kwa sababu wazazi hawana uwezo. Sasa kuna watoto kama 18 pale Kenya ambao wamekuwa na changamoto, wameingia form 1 kidato cha kwanza, 13 kati yao ndo wanaanza kidato cha kwanza na hawana hela. So shule ilituuliza kama tunaweza saidiana. Tumekuwa tukisaidiana nao katika mambo madogo madogo, kutafuta chakula nini nini kutoka Disemba mwaka jana. Sasa walituuliza kama tunaweza saidiana kutafuta school fees. School fees yaitwaje kwa Kiswahili jamii?
Ada.
Ada ya shule. Nikasema mimi nitajitolea, mimi na wenzangu wengine wako kwenye mziki, wanafanya mambo ya mziki nyumbani. So kuna shughuli tumeanzisha inaitwa Undugu. Undugu kama tunavyosema unajizungumzia, sio? Kumchukua mwingine kama ndugu yako, eh? So Undugu, mimi nimechukua hili sehemu la uendeshaji wa baiskeli kusaidia watoto watu wapate kujua challenges zao za kukosa nini ada ya shule. Alafu pia katika safari yangu wanachangia kupitia paybill ambayo tumeweka kule. Kuna njia nyingi za kusaidia.
Sawa, ni kwa ajili ya tufanye tunaita charity, si ndio?
Yeah, naifanya kwa sababu ya charity, yeah.
Itakuwa endelevu au ni baada ya hii safari moja tu itakuwa?
Mimi natarajia target yangu kwenye hii safari hii ambayo ni si ngumu lakini ni ngumu, ni Kutafuta milioni 1.3 ya Kenya, nitakuwa nimekamilisha ada ya hawa watoto 18 kwa mwaka mzima. Lakini zaidi ya hapo, nataka niwe nafanya hii kila mwaka, na nimejiwekea target ya milioni 8 ya Kenya niwe naweza ku raise katika hii na shughuli zingine ambazo nitachanganya na hizi, ili niwe naweza raise 8 million Kenya shillings kila mwaka. So kumaanisha hata nikiendesha baiskeli miezi 2 haitakuwa mwanzo wala mwisho wa shughuli hii ya kuchangisha ama hii shughuli hii ya baiskeli. Hii ya miezi 2 itakuwa ya hatua ya nchi hadi nchi nyingine, ama continent hadi continent nyingine, bara hadi bara nyingine. Lakini nyumbani tutaendelea, tutachukua county moja hadi county nyingine, town moja hadi town nyingine, hadi watu wapate kujua kuwa hii ni process ambayo tunataka kufanya kwa muda mrefu. Mimi najipatia miaka 2 nifanye hii, alafu niwapokeze wengine wapate kuendelea nao. So ni kama na kuanzilisha naanzilisha tu.
Sawa, safari kutokea Kenya, Tanzania kuelekea South Africa ndio hiyo hapo. Tumezungumza mengi sana, lakini usafiri ambao unatumika ni usafiri wa baiskeli. Mimi naitwa Mbunda BM kutoka Mwananchi Digital. Asante kwa ambao unaendelea kutazama, kulike, share na kucomment, bila kusahau kubonyeza kialama cha notification. Tumekuletea mchizi ambaye anatoka Kenya mpaka South Africa kwa baiskeli. Baiskeli hiyo hapo. Nyuma ya kamera kwa Gustav, mpaka kwa tujao. Out.